Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya ambaye kwa kweli tunaona kila siku anazidi kufanya jitihada katika kazi zake za mziki, au sio?
Ya kweli sasa hivi naona ameshaamua kazi kazi.
Kweli.
Kazi baada ya kunajua juzi alitutangazia kuna ngoma ya yupo na Shiko. Shiko Media, huyu wa jamaa wa Mombasa, afu na nani alikuwa ni Masauti na yeye mwenyewe, na walionekana hapo studio. Sasa sijui ngoma inatoka lini. Unajua ameshatoa deal mara nyingi sana Tanasha. Toka kipindi kile ametoa ngoma yake ya Sawa, alisema kwamba soon nitaachia, ikishafika 1 million nitaachia kitu kipya, lakini muda si karibia mwezi mmoja na sehemu, lakini hajaachia kitu kipya. Tukamwona ameingia live na Nandy, akaweza kuongea baadhi ya vitu kwamba wanatamani kufanya nini nini na nini, na akatoa kionjo kidogo cha si kwa ni ngoma yao ile, ilikuwa ni ngoma yao, kwa ametoa kionjo, lakini kimya sasa kinazidi kuwa kingi sana.
Yeah, of course. Yeah. Yeah.
Hatuoni.
Na sasa hivi licha kwamba amekaa kimya kwenye mziki, lakini bado anazidi kutusanua mambo mbalimbali kwenye maisha yake halisi. Unajua, wanasema kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya kuachana watu walianza kusema da bwana umeshageuka kuwa motivational speaker.
Yeah.
Kwamba umeshageuka kuwa mtu ambaye unatoa maushauri tofauti tofauti nini kwa watu.
Ushauri nini? Kweli.
So mwanadada hata Zari pia tunaona ni yeye, watu walianza kumuita ni motivational speaker kwamba anashauri watu na nini kwamba tufanye hivi tufanye hivi.
Anakuwa anashauri watu.
Lakini unajua kitu kimoja ambacho unatakiwa ujifunze ni kwamba mastaa kama mastaa wanapokuwa wanapitia changamoto tofauti tofauti, wanapata kitu fulani ambacho wanaona ni bora tuambie hata jamii yetu ijifunze kupitia sisi.
Yeah. Kweli.
Umeona zile, kwa sababu tunaamini kwamba mastaa ni kioo cha jamii, ni vioo vya jamii.
Yeah.
Manake kila mmoja anamtazama, kila mmoja anamtazama Tanasha, kila mmoja anamtazama Zari, kila mmoja anamtazama Hamisa, kila mmoja anamtazama Mondi, Harmonize, Alikiba, wanani, wote mastaa wanatazamwa na jamii.
Sio kwamba anajifundisha kupitia yeye. Yeah.
So wanapokuwa wanaandika caption mbalimbali, basi mtu unakuta unajifunza kupitia yeye, au sio?
Kupitia yeye.
So mwanadada Tanasha Donna Oketch leo amekuja tena na ujumbe mwingine ambao tumeona ni bora tukusogezee ukiwa bado wa moto kabisa. Why tubaki nyuma wakati bwana tunafahamu kabisa kwamba mnataka kujua kuhusiana na mwanadada huyu Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Bwana, yeye bwana amekuja akaposti hii picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha ameng'ara kweli kweli na Tanasha akapendeza.
Mrembo sasa hivi yani. Unajua yani sasa hivi anazidi kuwa mzuri tofauti na kipindi kile yupo Tanzania. Nahisi alikuwa anaishi kwa stress, sikuwa anaishi, mimi sielewi kiukweli. Unajua sasa hivi Tanasha kila kukicha anaonekana ni mwanamke bora. Yaani anaonekana ni mrembo, anazidi kupendeza zaidi tofauti na mwanzo.
Mzuri. Kweli.
Alikuwa ni mzuri lakini sasa hivi anazidi kuwa mzuri zaidi. Unajua unaweza kuwa mzuri afu kuna mzuri zaidi.
Mzuri zaidi yao.
Ndio maana huwa kuna good best na kuna good better na best.
Na best.
Kwa hiyo hapa ameshakuwa best sasa, yani amezidi kuwa bora.
Ameshatoka kwenye good na better.
Ameshatoka kule kwenye best.
Yuko kwenye best.
Kwa sababu anazidi kuwa mrembo.
Okay.
Kipindi hajawa kwa Diamond alikuwa ni good.
Okay.
Alipokuja kwa Diamond akawa better.
Okay.
Ametoka kwa Diamond amekuwa best. Kwa sasa hivi anazidi kuongeza ubora. Sasa pale baada itakuwa most best.
Na vinginevyo, au sio?
Yeah.
So mwanadada Tanasha baada ya kuposti picha akaja akasema kwamba kitu kimoja ambacho unatakiwa ukijue au kitu kimoja ambacho mwanamke anapaswa kuwa nacho ni kuwa pamoja kwenye mambo yake yote.
Yeah.
Weka mambo yako yote kwa pamoja. Alafu anasema kwamba usijali, usimtegemee mtu mwingine bali wewe na Mungu wako tu.
Yeah. Usimtegemee. Kabisa. Okay, ushauri fulani hivi.
Yeah.
Sio tu kwa mwanamke. Unajua sio tu kwa mwanamke.
Kwamba depend on no one.
Yaani kwamba unajua kwamba hata kimaandiko anasema kwamba amtegemee mwanadamu ameshalaniwa.
Usimtegemee mtu yoyote. Amelaaniwa huyo.
Maana yake anafanya makosa.
Maana kwa watu wanaoenda kwa waganga.
Wanaenda kwa waganga, sio nafanyeje, au mimi kwamba bila mtu fulani mimi siwezi. Unajua kwa Tanasha anajaribu kuwashauri watu.
Kweli.
Yeye amewashauri tu wanawake, the best thing a woman can have. Unaona kwamba mwanamke kitu ambacho anaweza kawa nacho ni yani kuweka vitu vyako.
Is your shit together. Pamoja.
Unaona? Sasa ni ushauri fulani hivi ambao anawashauri watu, sio madada tu, hata wewe mwanaume unaweza ukakubali ushauri wake kusema la kweli, usimtegemee mtu yoyote ila jiamini wewe mwenyewe kwanza, kwamba kabla hujamshirikisha mtu mwingine, ngoja nijaribu mimi mwenyewe, nikifeli basi tamshirikisha mtu fulani anisaidie kwenye hili swala.
Jiamini mwenyewe. Kweli.
Unakuwa unajiamini wewe mwenyewe afu unamwamini na Mungu. Mungu, hebu niongoze kwenye swala nataka kulifanya, labda nitalifanikisha. Kweli kishashindikana, basi hebu nenda kamuone mtu mwingine, muombe ushauri, bana, na issue hii na hii na hii, vipi unanishaurije nifanye?
Ya, unajua hata kusema hili mwanadada Tanasha manake ni kwamba Unaona, baada ya yeye kuwa ameachana na Mondi, watu walisema maneno mengi sana kwamba bwana Tanasha ataenda kuferi, Tanasha ataenda kunini, unajua zile.
Kweli. Atafeli muziki.
Lakini so hapa anasema kwamba depend on no one but yourself. Usimtegemee mtu yoyote, bali jitegemee mwenyewe na Mungu wako.
Mtu yoyote, kwamba Nahisi
So ameenda kula, amepambana, amepambana, amepambana bila uwepo wa Mondi katika maisha yake. Lakini tunamwona ametoboa.
Unajua wanawake mara nyingi sana huwa wanajiona ni inferior kwamba mimi siwezi nikafika nikapiga step kwenda sehemu fulani kwa sababu mimi ni mwanamke. Unajua wanawake siku zote wanajionaga ni wenyewe hawawezi, yani unajua ndio maana siku hizi kidogo wanaanza kubadilika wanawake, unakuta mwanamke anajenga nyumba, unaona.
Yeah, of course.
Kwa hiyo yani asije anabadilika, sasa, mimi hiyo kazi nitaiweza. Kumbe unaiweza kwa sababu ni kazi ambayo inafanyika mchana.
Kweli.
Kwa sababu hiki hapa naona alipata funzo toka kipindi kile Diamond alipomtumia ile video kwamba aweze kumboost kwa namna moja ile ya sawa, afu reply ikawa ikaonekana iko negative, yani alivyokuwa anategemea ikawa ikienda sivyo. Kwa hiyo naona alianza kujifundisha kwamba kujifunza kwamba Kujitegemea sisi wanawake bana.
Jifunze kujitegemea. Unajua hata mimi kipindi nasoma soma nilikuwa napenda sana kuombaomba. Bwana, kwa kila mtu bwana, mtu ukimwona anakula mkate bwana nikatie kidogo bwana. Anakunywa chai bwana nigawie kidogo. Sasa kuna mwingine alikuwa ukienda kumuomba anakwambia jifunze kujitegemea.
Yeah,
Anakupatia lakini anasema jifunze Kujitegemea, komaa na hali yako.
kujitegemea.
Ujifunze kujitegemea. Ndio maana Tanasha Donna Oketch anasema kwamba depend on no one but yourself and God.
Yeah. Mwamini Mungu.
Mwamini Mungu.
Mungu tu.
Mungu tu.
Naona huyu photographer yake huyu IP Man kidogo anampatia.
Anampatia bwana.
Anampatia sana. Anaitwa Isaac IP Man kitu kama kile. Isaac IP Man.
Yeah, of course, yeah.
Anapiga picha vizuri sana.
Anapiga picha bwana. Kumbe naona alijitokeza photographer kimataifa.
Yeah, mzuri sana. Anampatia mlembo wetu, shemeji yetu, dada yetu, rafiki yetu, shangazi yetu. Tunampenda sana kiukweli Tanasha.
Kweli.
Mlembo fulani hivi. Watu wanaachaga wanawake wazuri jamani.
Ni sasa na Wema anasema kwamba da hadi haka kaliachwa.
Jane kuja sasa kwa Mondi atakuwa na sifa gani? Kama Tanasha kaachwa. Hapana.
Huyu hapa anasema kwamba Donna Kenya ni pride. I love you so much. Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba I love you too. Mwingine anasema kwamba Tanasha we love you. Tanasha tunakupenda. Kuna mwingine anasema kwamba true that. Kuna mwingine anasema kwamba karibu Tanzania mpendwa. Hivi akuweka vimoji fulani vya kucheka. Inavyoonekana ni kwamba amemkaribisha kinafiki.
Kinafiki yani sio kwa sababu anajua haiwezekani.
Kweli eh?
Haiwezekani kuja. Yani labda aje tu kwenye shughuli zake nyingine baada ya lockdown kutoka Kenya wakishafunguliwa wakaanza shughuli zao. Unajua Kenya nilisikia taarifa kwamba Kenya kule hata muhula wa masomo wameucancel yani wameupiga chini. Kwa hiyo kama hata corona inaendelea hivi, kwa hiyo wameshaupiga chini kifupi. Kwa hiyo watasoma mwakani ndio wataendelea na muhula wa masomo.
Kwa mwaka huu hamna masomo.
Wameshaupiga kabisa chini, umeona? Kwa sababu sasa hivi unajua tunaelekea mwezi wa 8, alafu kutoka mwezi wa 3 corona ipo. Sasa wameamua kupiga chini.
Kwamba kwa maana yake watu watarudia kule mambo.
Watarudia mwaka. Wakati wa Tanzania ma form 6 wameshamaliza salama na watu wengine wanaendelea.
Sifa kwa nyumbani tu anadunda.
La saba wanajiandaa na mtihani form 4 vile vile. Kwa hiyo kidogo sisi tunamshukuru Mungu sana.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba so cute. Kuna mwingine anasema kwamba kutesa kwa dhamu. Kuna mwingine anasema kwamba tunakupenda mno Tanasha. Kuna mwingine anasema kwamba Donna we love you so much. Kuna mwingine anasema kwamba kuna kukubali sana. Kuna mwingine anasema kwamba love you mami Donna. Kuna mwingine anasema kwamba 100% wewe ni moto. Kuna mwingine anasema kwamba tunakupenda mno, tunakupenda sana. Unajua beautiful queen. Unajua Tanasha hapa nchini Tanzania kuna mashabiki zake wengi.
Wengi sana.
Wengi sana.
Unajua mimi Tanasha nimekuja kuona ni mdada fulani hivi. Unajua kipindi alipokuwa kwa Diamond alikuwa si apati ile interview nyingi nyingi.
Yeah, of course,
Yani kumuelewa kwamba anafanya interview huku na huku alikuwa hapati ule muda.
Ili watu wajue ana nini cha ziada.
kwamba ana nini, yani, unajua, Cha ziada. Lakini Tanasha toka aanze kufanya interviews tofauti tofauti toka alipoenda Kenya. Nikaona kumbe ni mdada fulani ambaye yuko very bright, yani mdada ambaye ana akili zake nyingi, yuko smart tunasema. Umeona?
Yeah, bwana kwamba yuko smart lakini sio smartphone.
Smartphone, yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.